We, he. Semeni tu mnataka kujua Baba Twins ni nani jamani. Eh, si mmechimba? Si mmeng'ang'ana? We? Eish. Ish. Hey, mumeona zile comments watu wameanza kuachilia kwa videos za Dem wa Facebook? Hmm? Kwanza saa hii kila mtu kwanza anajua siku zake zinakaribia. Siku za kutuletea girls zimekaribia. So watu wanashinda wakidrop these comments pale kwa videos zake. We, si mnapitia njia refu. Mwambieni tu waonyeshe tu ni nani baba. Mwambieni tu kwa upole tu awaonyeshe. Wacheni tu kupitia huku kwa, You know. Yo, so kuna maswali Dem wa Facebook alikuwa anatujibu. Of course, zile maswali watu wamekuwa wakimuuliza kwa comment section, alipitia some of them akajibijibu. And kuna hii swali like alikuwa ameulizwa like wale watu watakuja kumkalisha, of course akishajifungua, mnajua that time mtu anatakanga mtu wa kumsaidia here and there. And akasema yeye like her parents wako pale, watakuwa pale, watakuwa na yeye. And first of all, like huyu msichana uko na supportive parents, and that's why amefika mahali amefika, cause kama si wao kumshikilia, wao kumencourage, angekuwa mahali amefika. Yani imagine mpaka saa hii wazazi wako na yeye hapa kwa hapa, hawataki kumwachilia. Hmm? So wazazi pia mnaweza ona, mnaweza jifunza kutoka kwa kupitia kwa wazazi wao msichana. So kama uko pale pia wewe shikilia watoto wako hivyo hivyo. Yes, wa support, waonyeshe support kwenye inapaswa ku. Kama ni mahali mnahitaji kusupport, msupportini. Kama anahitaji encouragement, be there for them and all that. So akasema wazazi wake watakuwa na yeye pale. Na kuna after amejibu hiyo swali maswali haziwezi kosa kukuja. Kuna watu walikuja na hii swali and wakamuuliza, yes, wazazi wako watakuwa na yeye na wewe, what about your in-laws? Mbona wasikuje kukaa na wewe? Mbona wao wasikuje wakae na wewe? Tuna expect your mother in law akuwe na wewe pale. Of course tumekuwa tumeona a lot of celebrities wengi, mnaonanga like their in-laws wanakuja wanakaa na mtu wanamtembelea and all that, but mi najua kwenye mnaelekea. Mnataka in-laws wakuje ndio sasa mwanze kupata maclue and all that. Hiyo ndio the reason as to why you guys mnataka ati mnashinda mkimuuliza mbona in-laws wake wasikuje. Kuna kitu moja yenye itafanya wasikuwe pale na yeye, but behind the camera watakuwa pale. So kitu ya kwanza si ati hautakuwa pale, na wakikuwa pale hata wa record ati awaeke awaambie that wao wamekuwa. Unaona, the fact that Dem wa Facebook alisema hataki kureveal like the baby daddy ama the husband, hataki kumuonyeshana kwa online, yeye kwenda ahead kupost the in-laws ni kama tu ametuonyesha baba ya watoto. Sijui kama mna get. Cause unataka kuniambia au in-laws hakuna watu wanawajua? Hakuna watu wanawajua. Kunao. Kuna neighbors, kuna friends and all that. And the moment that neighbor wako amekuja amejua kumbe ni fulani, hivyo ndo kila kitu itasambaa, na hivyo ndo unga itakuwa imeingia mchanga na kila mtu atajua, na hiyo ndo kitu yeye hataki. Sijui kama mnaelewa. So hapo kwa in-laws kidogo usi expect yeye kuwa post. Ana protect familia yake. Of course akisha reveal like the in-laws kwa online ni kama ame expose the father, of which yeye hataki kumu expose. So hiyo nayo hapo ni tricky. Hapo msi expect mkuwe tu kama ni kutupostia tutaona tu like wazazi wake pale.
Uzao nao tumewazoea kuona kwa mtandao. And also huenda unaweza pata, like, you see the husband ama kule kwenye Dem wa Facebook ameolewa ni watu ambao si watu wa kamera, so huwezi enda uchukue mtu wa kamera umrecord umlete kwa online. Kuna watu wapendaki kurekodiwa, but mi nishakwambia that the main reason as to why haezi record, haezi wapost ni that akisha wapost, mkisha the in-laws, kuna majirani, kuna marafiki, na hivyo ndo kitumbua itakuwa imeingia mchanga na tutajua ukweli. So wenye mnasema the in-laws mbona wasikuja kukaa na wewe, that is impossible. Si ati hawatakuja kukaa, watakuja kukaa, but mambo na kurekodiwa ati mpostiwe muonyeshwe, msi expect that. Yes. So mimi nimejaribu kuwajibu wenye mlikuwa mnajaribu kuuliza hiyo swali. Yes, sijui kama sasa ina make sense to you. Sijui kama sasa ina make sense to you. Yes. Eh? Unaweza pata hata ni mtu tunajua, ni mtu anajulikana. Hata ama maybe upate ni wazazi ni in-law celeb. Yeah. Na sisi hatutaki. Tumeona drama mingi za mtandao na sasa hatutaki kuziona. Here and there wazazi waanze kutroliwa all because ya tamaa ya pesa ya YouTube ama ya TikTok ama ya wapi. Hapana. Wacha wakae kule wajifiche, wacha tukae na wale ambao tumezoea. Of course mmezoea wazazi wa Dem wa Facebook wamekuwa na yeye. Au nao mmewajua. Wenye mna force issues ndio at least ati mpate clue. Najua ma DCI mko kwa kazi ya mlali usiku na mchana, lakini inayo ya huyu msichana imewalemea kabisa. Yeah. Kama kuna mtu ukua like mgumu kwa inaitangwa kufanya nini, kumchunguza ni Dem wa Facebook. Hupenda kujificha, hupenda kuficha mambo yake, hupenda kuweka mambo yake chini ya maji. Na kuna kisiri moja nishaiwa, kuna kitu nashindaga nikiwaambia about these celebrities, by the way. These celebrities watatupostia ile kitu wanataka sisi wenyewe tujue, but ile kitu hawataki mjue, they will not post. Unaona kama yeye alisema mtu wake atamleta, hajampost, hajafanya nini, na mimi nishawaambia that hivyo anashindanga kutuambia ati oh, anakuanga sometimes huku Kenya, sometimes ako nje. Sishangae kukuja kuambiwa ati yeye ndo kuanga saa zingine ati nyuma ya kamera. Eh? So mi nishawajibu. Mimi nishawajibu. Cause niliona watu wanashtuka wanashindwa sasa, mbona wazazi wako wakuja waishi na wewe na si your in-laws? Of course hiyo itamzuia kuleta in-laws wako kwa mtandao, cause akishawaleta ma DCI watachukua haraka haraka na ni lazima watatafuta hawa wazazi mpaka kwenye wana stay. Na hivyo ndo tutakuwa tumejua baba twins na yeye msichana hataki. So jika nimekujibu, kama sijakujibu uliza swali lingine nitajibu. Kama hujajibika sasa sijui nitakwambia nini. So that is it. Let's meet on our next video. Share the video and also subscribe. Road to 10K subscribers. Yes, bye bye. And let's support her. By the way, anapiga kazi safi sana, anajituma. Hata kama ako hivyo bado anang'ang'ana, bado anajituma. Alitupromise hata tuangusha na yenyewe hajatuangusha, amekuwa akitupostia, tunaelewa pia situation yake. Yeah, so let's support her. Bye bye.